Naam, anayoyapitia Hamisa Mobetto sasa hivi ni kwamba tunaweza kusema kwamba kwa namna moja au nyingine amekosa amani. Hamisa bwana anakosa amani kabisa, maskini ya Mungu, kutokana na performance ya AZIZI KI kutokuwa nzuri. Comments ni nyingi sana mara tu baada ya Yanga kufungwa. Hii ni mechi ya tatu sasa hivi Yanga inachezea, na ukizingatia kwamba ni klabu ambayo iko vizuri, imesajili watu kwa pesa nyingi, kama the way huyo AZIZI KI tu mwenyewe signing fee yake ilikuwa imevunja rekodi, na pia vile vile mpunga anaovuta kwa kama mshahara nao pia ni balaa zito. Lakini tunafahamu pia kwamba AZIZI KI bwana yuko katika relationship na mwanadada Hamisa, kwa jinsi ambavyo inavyosemekana huko mtandaoni, tumekuwa tukiwaona wakiwa close, na tunaelewa kwamba kunaga urafiki kati ya mvulana na msichana hata siku moja. Kwa hiyo basi wadau wamesha conclude kwamba hapa kuna jambo linaendelea low key kati ya Hamisa na AZIZI KI, which sio kitu kibaya, ni personal life ya msanii, huwezi ukaingilia sana. Sasa kitu ambacho kimekuja kutokea kingine ni kwamba performance ya Yanga kushuka, kudorora kadri ya siku inavyozidi kwenda. Wadau walikuwa wanataka kuona result kutoka kwake AZIZI KI, lakini kwa mujibu wa mambo yanavyoonekana bwana, watu wameanza kupiga makelele sana kwamba Azizi perform kama vile ambavyo watu walivyokuwa na expect au perform kulingana na pesa ambayo anayolipwa pale Yanga. Kwa hivyo basi imepelekea watu kuanza kujiuliza. Kuna video ambazo tumezungumza before kwamba ameonekana akiwa yuko batani na warembo na wakina Whozu Billnass. Hiyo pia imekuwa ni sababu watu wanasema kwamba bata limezidi, lakini sababu kubwa zaidi ni issue ya yeye kuwa close na Hamisa Mobetto. Hiyo watu wamemkalia kooni kweli kweli Hamisa kwamba ndiye anayesababisha Yanga kufungwa kutokana na kwamba Azizi hana performance nzuri uwanjani. Umeona eh? Yaani kwamba yeye akiwa kama mpenzi wa AZIZI KI anasababisha AZIZI KI anashindwa kuperform vizuri. Sasa basi ni kwamba hapa kuna page nyingi tu zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page hapa wameandika kwamba mashabiki wa Yanga wanalia na Hamisa, wakiwa wanasema kwamba Hamisa bwana ndiye chanzo cha Azizi kuto kufanya vizuri. Kwa hiyo kuna watu hapa wamekuja kucomment kwamba bwana poleni sana watani zangu, hamieni Simba. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu akasema kwamba kabisa yani Hamisa anamkamia sana AZIZI KI, performance inashuka uwanjani. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Lakini hapa pia kuna page nyingine hapa amekuja amesema kwamba bwana bado baada ya mchezaji, kuna page hapa ameandika kwamba baada ya mchezaji wa Yanga Sports Club AZIZI KI kuonyesha kutofanya vizuri katika baadhi ya mechi, walimwengu wengi sana wanaonyesha kumpa lawama moja kwa moja mrembo Hamisa Mobetto. Ngoja nikusomee comment ambazo zimekuwa zikimshutumu moja kwa moja Hamisa kutokana na performance mbaya ya AZIZI KI. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Dokev anasema kwamba Hamisa kajua kutuharibia mchezaji wetu. Kuna mtu ameandika hivyo. T Raymond anasema kwamba bwana, haya ndio mambo ninayoyapenda, nipate na Pepsi kabisa baridi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba Hamisa tuachie huyu kaka jamani. Tunapata tabu mjini. Huyo Pretty Girl Julie amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Husna 26 anasema kwamba tatizo nyota ya Hamisa inaitwa kojoa ukalale. Yeye kaamua. Okay, haya nashindwa kusoma vizuri hapo. Maneno yaliyoendelea hapo sio mazuri. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana Hamisa mitano tena. Nadhani huyu ni shabiki wa Simba, anataka Hamisa aendelee kuwepo katika mahusiano na Azizi ili Yanga labda iendelee kudolola. Kwa mtu anasema kwamba bwana Hamisa Mobetto tunakushukuru kwa yote unayotufanyia. Kwa mtu anasema Hamisa kawavunjieni miguu huyu kijana, kwani mbona mnamlaumu? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana hapo sasa lawama zote tunampa Hamisa. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo short and clear. Kuna mtu mwingine anasema bwana kiukweli nacheka kama mpumbavu sasa hivi. Kuna huyu nadhani ni shabiki wa Simba. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba wana Simba tunacheka tu tukiona heka heka za hawa watu wetu. Kwa msema bwana, ila mashabiki jamani, sasa huyu binti amekosea nini? Na kweli ni kwamba comment nyingi sana na interview nyingi sana ambazo ukipita katika mitandao ya kijamii lazima utakutana nazo, utakuta mashabiki wa Yanga wakiwa wanapiga kelele kwamba Hamisa ndio chanzo cha Azizi kutoku perform vizuri, na hata yule shetani la Yanga naye pia amemuomba tu Hamisa amwache Azizi, Azizi afanye mazoezi ili mambo yabadilike. Umeona bwana, hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo tumeviona sasa hivi huko mitandaoni vikiwa vinaendelea kuhusiana na hii sakata la AZIZI KI kuto kufanya vizuri katika klabu na hata klabu pia kwa ujumla, klabu yenyewe ya Yanga nayo haifanyi vizuri. Kwa hiyo watu wamekuwa wakidondosha lawama nyingi sana kwenda kwa Hamisa Mobetto. Umeona bwana? Lakini pia nataka hapo usikilize siku ile ya jana bwana, uwanjani ilipelekea mpaka ugomvi, yani kiliumana kweli kweli, yani sio poa.
Yani kiliumana kupitiliza na kulikuwa na ugomvi, watu walikuwa wanatukanana. Baada tu ya mashabiki kuona kwamba ameshaanza kufungwa, basi matusi yalikuwa ni mengi uwanjani. Nataka usikilize kidogo hapa vagi lilivyokuwa.
Kwenda zako na wewe.
Yeah, so hiyo ni ghadhabu ya moja kati ya mashabiki wa kike wa klabu ya Yanga baada ya kufungwa. Watu walikuwa wanawazuia, lakini walikuwa wanawazuia ndio wanawacheka, wana majonzi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kikanuka pale pale uwanjani. Lakini ukiachana hiyo, pia Mr Mwanya, moja kati ya makomedian maarufu kabisa hapa Tanzania, naye pia alikuwa ana ya kwake ya kuzungumza kuhusiana na klabu ya Yanga kuto kufanya vizuri, naye pia ni shabiki wa Yanga. Sasa jana kuchezea Yanga ni kwamba Mr Mwanya naye pia kidogo ilimuuma.
Nikwambie kitu kwenye maisha, mpira sio kuuendekeza. Mpira ni wa kisenge tu basi tu, watu hawajui. Mpira unaumiza sana. Mpira ni wa kisenge, niamini.
Yeah, so hali haikuwa nzuri kidogo kwa wananchi na ni kitu ambacho tunaelewa ni kawaida. Bwana hata shetani la Yanga naye pia alizungumza the same, lakini pia kuna mpaka wadada ambao walikuwa wanauza ndizi tu pale nje. Wengine walikuwa wameingia mule ndani, wadada wauza ndizi na wenyewe pia ni mashabiki wa Yanga. Kuna video nyingi sana zimesambaa zikiwa zinaonyesha wakiwa wanalia. Kuna video za wadada wa watu wengi tu wakiwa wanalia. Kuna bigi mmoja hivi alikuwa analia na yeye pia alikuwa anaomba Gamondi arudi. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi kweli baada ya klabu kupoteza. So unahisi kwamba ni nani alaumiwe? Kwa sababu kawaida kibongobongo tunaelewa kabisa kwamba klabu isipofanya vizuri lazima tutafute mtu wa kumlaumu. Je, nani alaumiwe? Kocha mpya, uongozi kumfukuza Gamondi, au AZIZI Ki, au HAMISA MOBETO kama the way ambavyo hapa watu walichokifanya? Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.